Wana sababu ya kutabasamu baada ya mwajiri wao ambaye ni Tume ya Kitaifa ya Polisi kufanya ziara katika kituo chao cha kazi ili kuwatia moyo na kukagua hali ya mazingira wanayofanyia kazi. Mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Alice Otwala alisema maafisa wanapitia mengi katika majukumu yao katika kazi za kila siku, ambapo alisema ofisi yake imejitolea kuwasaidia maafisa wa polisi kwa msaada wa kisaikolojia ili kuwawezesha kujiepusha na changamoto wanazopitia. Akizungumza katika makao makuu ya polisi ya kaunti ndogo ya Limuru, Otwala alisema tume hiyo imeajiri washauri zaidi katika kaunti zote kusaidia maafisa wa polisi katika afya ya akili wakati wanalemewa na matukio wanayopitia.
Their daily, day-to-day work, they go through a lot of stress and pressure. And these ones, they need a debriefing. When they come from these bodies that they collect from roads, from scenes of whatever nature, they are not very interested. They're just human beings like some of us, only that they have been trained in endurance, but that endurance is a limit to which you can go with it. So the officers go through those. There are also financial issues, like any Kenyan is going through financial issues, and some of them also have these issues. There are those that have poor working conditions. They work in the forward areas, which are very taxing. They are handling those who are terrorists, they are handling the Al-Shabaab, they are handling all these difficult situations. So these officers, from time to time, they need to be assisted with psychosocial support to enable them stabilize.
Maafisa wa polisi katika mji wa